Naingiaga mara moja moja tu. Mara nyingi nawatumiaga tu setup kwenye community huko. Jamani, keep tapping guys. Mpo watu 17, so msidray. Nafundisha kitu cha bure kwa watu ambao wana akili haraka haraka hapa, nahisi watadaka na watatoka na kitu. Okay, tunaanza. Tunaanza hapa. Tunaanzia one year time frame. Sasa hapa napiga analysis ya scalper, analysis ya day trader, analysis ya ku swing. Okay. Link ipo kwenye bio hapo kama mnataka mjoin kwenye community. Sasa tunaanza. Tunavyoangalia hii ni one year time frame, na mara nyingi ukuta mtu anaanza kuanalyze huku unamuona ni mtu ambaye hajui anachokifanya. Ipo hivi. Hii ni one year time frame. One year nini? Time frame as you can see. Sawa, ngoja ni jaribu kukiweka sawa hiki hapa. Sikilize hapa mpate madini kidogo, free madini. Mbona nani hiki kinasumbua tena, shida ni? Okay. Ngoja nikichukue mara ya pili. Jana hapa niliset chart kwanza. Na kuna kitu kina miss hapa. Okay, sawa, tunaendelea, hamna shida. Kwa hiyo hii hapa ni one year time frame na soko lipo kwenye uptrend as you can see. Hii soko lipo kwenye uptrend move. Tunachokifanya ile ile structure ya time frame kubwa, tumia zile zile information kujua kwamba hii time frame kubwa inahitaji kipi. Hii structure ungekutana nayo kwenye time frame ndogo kwa akili za kawaida tu kama trader, unajua kwamba soko limekupa high ya kwanza, likakupa high low, likakupa next high, likakupa high low ndogo, likakupa high. Unahisi naona, rudisha chart. Unahisi rudisha chart. Amuoni chart hapo. Nimeweka line chart hapo. Nataka muelewe nimeweka line chart. Sasa soko likikupa kitu kama hiki, unahisi linahitaji kipi? First, hapa soko linahitaji nini? Yaani ni kitu gani ambacho kinahitajika ili iendelee uptrend? Maana yake kinachohitajika ni hiki. Sawa? Tunahitaji correction au wengine wanaita retracement, wengine wanaita pullback. Kwa hiyo kwenye one year tunahitaji correction. Je, hii correction ya one year itafanyika leo, kesho au kesho kutwa? Jibu ni hapana. Ni baada ya miaka kadhaa kwa sababu ni structure ya mwaka mzima. Na je, target zile ambazo zinaweza kurudisha price ni zipi? Utaanza kuangalia kwenye target kama hapa, utasema hii ndio first target ambayo market ikigusa hapa itareact kurudisha price juu. Target nyingine ni hii. Tupo sawa? Hizi ni information ambazo unatakiwa uzichukue kwanza. Kingine unaangalia, je, hapa juu kuna target yoyote ambayo inaweza kurudisha price at support level? Jibu ni hapana, kwa sababu ukiangalia kwenye hili eneo lote ni free area according to one hour time, according to one year time frame, na hakuna any support level ambayo inaweza ikarudisha price juu isipokuwa ni kwenye hizi point za pili. So kama unaona soko lina uhitaji wa kufanya retracement au correction, tunatakiwa tupate information from lower time frame, tuone kwenye yale mazingira ya correction yashaanza kutengenezwa, kwa sababu unavyoenda kuangalia one year time frame ina candlestick za siku almost karibia 200 plus. Naona ina candlestick za miezi almost karibia miezi 12. Kwa hiyo zile candle haziwezi kuwa zimesimama the same, lazima zi print structure. Tunaposema structure ni combination ya candlestick. Maana yake ukirudi kwenye lower time frame utaanza kupata picha halisi soko linataka nini. Ukija kwenye miezi 6 unaangalia soko linahitaji nini, lipo kwenye movement gani, bado lipo kwenye impulsive move na linahitaji lifanye correction. Correction ni must ifanyike, lakini kuna mazingira au maandalizi ya correction from lower time frame. Candlestick ya 1 year haiwezi kudrop in case kama hatujaona downtrend kwenye time frame ndogo kama weekly, kama daily time frame. Lazima kule tuone nini? Tuone downtrend structure. Tupo sawa? So mpaka hapa tunaona hizi ni position ambazo ni main target in case kama soko litaanza kudrop. Tutashift, tutaenda kwenye 3 months. Kwenye 3 months tunaanza kuona ile information ya market kufanya pullback imeanza kuonekana. Kwa sababu gani? Unapoenda kuangalia kwenye hii position tunaona market imeanza kuonesha tunarudi. Lakini tunarudi tunaenda kugusa sehemu gani? Hii ni 3 months time frame. Target ni kwamba tunarudisha price chini from higher time frame. 1 year tuliona kuna uhitaji 6 months kulikuwa kuna uhitaji, 3 months tumeona ule uhitaji umeanza kufanyiwa kazi. Tupo sawa? Hicho ni kitu cha kunote kwamba soko limeanza kutupa information za kurudisha price chini kwa sababu tayari limeanza kudrop. Sasa swali linakuja kwenye 3 months time frame, unaona sehemu gani ambayo inaweza kuwa ni target ya soko kurudisha tena price juu? Tukiangalia vizuri kwa hapa, tunaona kulikuwa kuna kama ki minor support level kwenye hii uptrend kwenye 3 months ambacho ni hichi hapa. Sawa, hii position ndo tutaiconsider as market ikiwa inafanya pullback ni first touch ambayo soko italitumia kurudisha price juu tena. Unaenda unabadilisha taarifa taratibu mpaka unafika kwenye entry ya kuscalp. Sawa, usikaririshwe uanzie daily ni anzia time frame kubwa, usibakize madeni kwenye kichwa chako. Kwa nini soko limeniignore? Umetoka na information za mwaka mzima mpaka unaenda kwenye kuscalp. Kwa hiyo bado tunaona soko linahitaji lije chini. Swali ni kwamba kwenye hii position ambayo soko linahitaji li drop, kuna any resistance, kuna any support level ya kurudisha price juu? Jibu ni hapana, ni free area, manake litapita aggressive. Tupo sawa? So tunaendelea, tunaenda tena kwenye information za monthly time frame. Monthly time frame inatupa information gani? Monthly time frame inatuonyesha kumbe ule uhitaji wa kurudisha price chini upo, kwa sababu soko lina drop kuja chini. Na ukiangalia monthly information ambayo tunaipata ni kwamba lilitupa first high high ambayo lili create na haijaenda kuibreak ile high high. Sawa, mpaka sasa ile high high haijavunjwa kwa sababu soko lina uhitaji wa kuja chini. Swali linarudi, target ya mwezi ni ipi? Mpaka utafika target ya siku, utafika target ya masaa, utafika hadi target ya dakika ambayo upo hapo. Soko linahitaji nini? Sawa eh? So ukiangalia hapa maana yake ni kwamba soko linahitaji lije kwenye hii position as support level, na sehemu ambayo litapita aggressive ni hapo, kwa sababu hakuna any support level ya kurudisha price chini, ya kurudisha price juu, sorry, si ndio? Hakuna any support level ya kurudisha price juu. It means hapa kuna generation ya nini? Ya downtrend. Ngoja nijaribu kukinani muone vizuri hapa. Sawa. Okay, so kwenye hii position kutaanza kuwa kuna generation ya downtrend, lakini kwenye higher time frame tunaona ni kama tu just like candle moja tu inahitaji drop ya 1 hour, ya 1 year, lakini huku tutapata structure ambayo ni downtrend. So monthly imeanza kutupa information that kwamba tunatakiwa tuendelee kufikiria kusell zaidi kwenye miezi kadhaa. Tukienda kwenye weekly time frame tunaangalia information kwamba kumbe sasa ile high high ya weekly time frame haikuvunjwa, si ndio? Na soko linatuonyesha kwamba lilikuja ku break high low hii, sawa. Na sasa hivi soko lina uhitaji upi? Sawa, soko lina uhitaji upi? Lina uhitaji wa kufanya pullback. Are we together? Soko lina uhitaji wa kufanya nini? Kufanya pullback. Pullback ambayo inahitajika ifanyike hadi sehemu gani kwenye weekly according to information, ili mimi nianze kufikiria as swing trader kusell, maana yake nitasubiri ili eneo. Tupo sawa? Yaani mambo ni simple kwamba soko linahitaji lifanye pullback na eneo la entry maana yake ni kwenye hiyo position. That's why soko linafanya pullback. So tunakuja, mimi kama day trader na trade within candle ya wiki. It means wiki nzima itapita mimi bila kupata opportunity. Maana yake natakiwa ni trade hii pullback. Nitaitradeje hii pullback? Nitafanya kitu kimoja. Kwa sababu hii pullback kwenye lower time frame ni kama uptrend, kwa hiyo nitaanza kubadilisha mawazo na kuangalia ile uptrend ya lower time frame imechange kuanza kunipa downtrend au inaonyesha continuation, kwa sababu target ya weekly haijafikiwa. Tupo sawa? So tutashift, tutaenda kwenye daily kupata information mpya. Tukija kwenye daily time frame tunaona kwamba hii uptrend ambayo ipo generated sasa hivi haijaonyesha mazingira yoyote ya kurudisha price chini. Hakuna information zozote kwenye daily kurudisha price chini. Maana yake ni kwamba ninavyoenda ku take buy kwenye hii position, naenda ku trade continuation ya ile movement au target ya weekly. Na ukirudi kwenye weekly, kwa nini tuna focus kusell kwenye hii position? Ni kwa sababu ndo kulikuwa kuna decision candle iliyo decide kuleta price chini. Tukiongelea decision candle, ni candle ambayo inatoa uamuzi wa soko likiwa lina consolidate and then lina break, kuonesha kwamba linaendelea na ile move. Maana yake ni kwamba decision candle kwenye weekly time frame ilikuwa ni hii bearish candle yenye volume kubwa. Maana yake ni nini? Entry utakapoenda kuichukua, utaangalia the way market ikifika kwenye hii level, unarudi kwenye time frame ndogo kuangalia ile uptrend. Ikikupa tu change ya structure from uptrend to downtrend kwenye haya mazingira, you are good to go with selling opportunity. Tupo sawa? Kwa sababu ni eneo ambalo Ni selling opportunity. Tupo sawa? So tutaenda kwenye daily with the same information. Tunaenda tunabadilisha tu taratibu. So kwenye daily time frame tunaona kwamba kulikuwa kuna entry ya daily ambayo soko tunaona linaenda kuignore. Entry ya kusell ya daily ambayo mimi nilitoka baada ya kupata pips 600, nikawa nimetoka kwenye ile trade. Ilikuwa ni hii hapa. Ilikuwa ni kwenye hii level hapa, kwenye hii retracement. Hapa ndo ambapo mimi nilipata entry. Na hiyo analysis nilishare kwenye status yangu pale, nilishare kwenye community. Sawa? Unaona eh? Haya, so kwa hiyo soko sasa hivi lita ignore hii entry. Kwa nini lina ignore hii entry? Kwa sababu target ya weekly haikufikiwa. Weekly target ni huku juu. Maana yake hii level tutaitumia as support area, so as you can take buy na kuendelea ku earn mpaka sehemu ambayo weekly target inahitajika ifike. Tupo sawa? So tutaenda kwenye 4 hour time frame na tutaanza kuangalia ni kipi ambacho kinafanyika. Kwenye 4 hour tutakutana na structure ambayo inaitwa consolidation au structure ambayo soko lipo kwenye indecision, halina uamuzi lifanye nini. So kwenye hili eneo tunajua kabisa soko linahitaji li break hii consolidation above, si below. Maana yake tutakuwa tunatumia support level ya hii consolidation kutake buying opportunity. Mmenielewa? Kwa hii consolidation make sure unaimark vizuri ili usije ukapata fake move. Unaimark vizuri hii consolidation and then unarudi kwenye time frame ndogo ionekane ranging. Utaenda kwenye time frame ndogo ili consolidation hii ionekane as ranging structure. Tutaenda kwenye 1 hour, tutaangalia bado haijawa clear ranging. Tutaendelea ku expand structure yetu so as tuepuke soko kuchukulia entry ambapo si sehemu salama zaidi. So tutaenda kwenye 1 hour huku, tutaenda kwenye 30 minutes. Sawa, tukifika kwenye 30 minutes tutaona sasa within this consolidation kuna information mbili tunapata. Cha kwanza unatakiwa urudi kwenye 4 hour, uangalie decision candle ya 4 hour ni ipi, umark low ya ile decision candle ya 4 hour. Decision candle ya 4 hour after pullback, candle hiyo decide kupeleka price kwenda kuvunja high ilikuwa ni hii level, hii bullish candle ambayo mnaiona ni strong, ilikuwa ni hii hapa, bado dakika 5, ilikuwa ni hii bullish candle. Maana yake una mark low ya hiyo candle ndo entry, ndo entry. Low ya hii candle ndo entry yako kwenye hii move, ndo ambapo nilikuwa nasubiri mimi ni take buy ili ni target hiyo high. Maana yake ni kwamba nitaenda kwenye 1 hour, sawa, nitakuwa nalisubiri hili eneo, na ukiangalia hii entry ilikuwa ishachukuliwa, ilichukuliwa. Ukienda tu kwenye 4 hour hapa kwanza, hii position, unajua mkiwa mnafundishana vitu ambavyo vinaonekana inakuwa ni better zaidi kuliko kuambiana tu uongo. Uongo unajulikanaga, forex huwezi kudanganya watu wanakusikiliza. Sawa. So tukiangalia hapo, hii ilikuwa ndo decision ikakupa entry, market ili react hapa ikatoa entry. Maana yake tunasubiri entry hapa. That is why soko halitaki kuondoka, kwa sababu lina deni hapa chini. Sawa. Na kilichotokea kwa sasa tumepata structure within structure, ambapo tulirudi hadi kwenye, isingekuwa ni time frame gani tuliona ranging within ranging. Kulikuwa kuna ilikuwa ni structure, ilikuwa ni time frame gani? Ilikuwa ni hii. Ilikuwa ni time frame gani keki ranging? Chaf chaf kilikuwa ni cha 5 minutes ambacho tulichukulia sell. Ambapo hii sell I think ilikuwa ni hapa. Hii hapa level. Sawa? Si ndio? Kwa ambao mlichukua sell maana yake imepata profit. In case kama uliendelea kuhold hizo ni shida zako, kwa sababu ilikuwa ni nini? Ilikuwa si sehemu ya kuswing. Tupo sawa? Ilikuwa sio sehemu ya kuswing. Kwa hiyo hii hapa ni ranging, ndio maana niliwaambia kwamba hii hapa ranging ambayo mlikuwa mnaiona ni for scalper. Watu wanaofanya scalping, wazee ambao hawataki kukaa sana sokoni. Unaona? Unaona wazee ambao hawataki, ni forex trading. Jamani, naingia kwenye kipindi bado kama dakika 3. So tukutane baadaye. Mtakaotaka mentorship kwenye kesi ya entry na analysis, you are most welcome. Ambao mnataka kujoin kwenye community, link on bio. Kama kawaida matrader nasema link on bio. So hapo nahisi ndio kwa watu ambao mmesikiliza vizuri, mmeelewa na tumerudi pale pale. Kuna kitu kimebadilika?
Hapana, si ndio? Tumerudi pale pale. Yaani kama hujui kufanya analysis, ukitaka kudanganya watu, ukikirudia kile kitu hakionekani. Unachora tofauti. Kama unajua unachokifanya, ile ile picha mara ya kwanza itarudi vile vile. Kama unajua unachokifanya. Kama hujui unachokifanya na unadanganya watu, tukirudi hapo unaanza kuchanganyikiwa. Unachanganyikiwa. So ipo hivyo. Muwe na siku njema jamani. Ambao mnataka mentorship mtani DM. Link ipo kwenye bio pale, namba yangu inapatikana kwenye hiyo link. So mnaweza kuni DM kwa hizo kesi za analysis na entry. Muwe na siku njema. IGT mama.